Hii ni game. Umeona bwana, game ina matokeo matatu. Umeona bwana, tulitarajia kupata matokeo ya ushindi, lakini ndio hivyo, wamekuja wamejipanga, wamepigwa goli mbili kipindi cha kwanza, lakini wamejitahidi kipindi cha pili wamekuja kurudisha goli. Kwa binafsi mimi niwapongeze Coast, wamepambana ili kuweza kupata sare kwa siku ya leo. Mimi nawapongeza kwa ajili ya wamepata sare.
Sehemu gani mmefeli nyinyi kama kikosi cha Simba mnapoteza mchezo wa tano kwenye mzunguko wa tano?
Tunapoteza mchezo wa tano. Mnapoteza alama 2
na mnapata alama 1.
Sehemu ya kusema kwamba wapi tumekosea, mimi niseme tu timu leo haikuwa mchezoni, yani siku haikuwa ya kwetu. Tulicheza vizuri kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili wakaja wakaangalia makosa yao, wamerecover, wamerudisha magoli yote mawili. Kwa hiyo binafsi tujilaumu wana Simba wenyewe, au ni mchezo na haya ni matokeo. Tujipange kwenye mchezo ujao ambao tarehe 19.
Nani alaumiwe leo?
Leo hakuna kulaumiwa. Leo binafsi ni mpira. Umeona bwana, tumeingia kwenye mfumo, wamechomoa magoli. Kwa hiyo binafsi ukisema ni mlaumu labda golikipa, nilaumu defense, nitakosea kwa sababu timu hiyo hiyo imecheza vizuri katika michezo yote ambayo tumecheza, tuliocheza away na tuliocheza nyumbani. Na leo tumekuja kutoa sare nyumbani. Kwa hiyo binafsi tuwapongeze wachezaji wetu, waendelee kupambana, waangalie wapi walikokosea ili kujipanga kwenye mchezo wa tarehe 19.
Musa Kamara Pin Pin leo hii tunamuona akiruhusu magoli mawili. Unazungumziaje kiwango chake? Lakini wadau wengi wanazungumza goli la pili alilofungwa lilikuwa ni makosa yake kiuzembe.
Ndio maana nimesema kipindi cha pili timu haikuwa vizuri mchezoni. Binafsi lazima tukubali, unaweza kumlaumu yeye kutokana na timu jinsi gani ilivyocheza, kwa sababu wale jamaa walikuwa na defense. Kwa hiyo imepigwa ile counter, mtu akachomoka, kipa akataka kufuata, kaona ni mbali, ibidi arudi, jamaa akachopu kafunga. Kwa hiyo ni msifu mfungaji. Nisimlaumu Kamara. Kamara kafanya mambo mengi akiwa mazuri ndani ya Simba kwa muda wote huu. Kwa hiyo hatuwezi kumlaumu mchezaji kwa mechi moja, ni kitu ambaye hakiwezekani. Sisi wana Simba tunajitambua. Tujipange kwenye mchezo wa tarehe 19. Huu mchezo umeshaisha, usitutoe mchezoni. Umeona bwana? Tujipange kwenye mchezo wa tarehe 19. Ally Kamwe aliahidi Simba hawatotimiza michezo mitano wakiwa wanashinda. Nadhani walijua wapi wanaenda kufanya na kipi wanaenda kukifanya. Naamini sisi watu wa Simba tumejidai wenyewe nje ya uwanja. Ndio hicho kilichotufanya leo hii tukose matokeo.
Kauli ya Ally Kamwe sasa imeonekana kama inafanya kazi.
Inaonekana inafanya kazi kutokana na katamka kauli yake, na leo imefanyaje? Imetimia. Binafsi ile malengo yake tuwe tunafungwa sio sare, lakini pamoja tumetoa sare, lakini binafsi kwa sababu wana Simba tunasema kwamba gwaride bado linaendelea. Haya ni matokeo ya kawaida kwenye mchezo. Tumepoteza pointi mbili, lakini tunasema kwamba vita yetu bado iko pale pale. Yaani ubaya ubwela bado uko pale pale. Naamini hizi pointi mbili tutaenda kuzichukua tarehe 19.
Wakati Simba anatoa sare, kule Young Africans anashinda goli 4. Pengine Young Africans kwa kushinda kwake goli 4 anatoa taswira nzuri kuelekea katika mchezo wa tarehe 19. Nyinyi kwa upande wenu mmetoa sare. Hii inaashiria kitu gani haswa kuelekea siku ya tarehe 19?
Asikudanganye mtu kwamba kushinda goli 4 ndio inatoa taswira nzuri ya yeye kwenda kwenye mchezo wa tarehe 19 kwenda kupata matokeo. Hicho kitu hakipo. Binafsi wana Simba tukubali matokeo yameshatokea na huu ndio mpira. Mpira una matokeo magumu. Matokeo yenyewe ndio kama haya. Hakuna aloamini kwamba magoli mawili yangerudi kwa defense ya Simba msimu huu jinsi ilivyo. Hakuna aloamini, lakini kwenye mpira lolote linatokea. Mimi niamini tu sisi wenyewe wana Simba kuna sehemu tumejilei katika mchezo wa leo, kwa sababu yule ametoa kauli nzito kusema kwamba Simba hawezi kutimiza michezo mitano bila kufanyaje? Bila kudondosha pointi. Na kweli leo umetimia, huu mchezo wa tano tumedondosha pointi mbili. Kwa binafsi nimpongeze Ally Kamwe, lakini mwambie ajipange. Kujiuzuru kwake kuko pale pale. Yaani hii kama trailer tu, lakini kujiuzuru kwake kuko pale pale. Tukutane tarehe 19 pale Lupaso Benjamin Mkapa. Tulichomfanyia ili Al Tripoli, na yeye pia ajipange kitamkuta.
Kwa mpira huu mnadhani mnaweza kwenda kumfanya chochote Young Africans kwa squad aliyokuwa nayo?
Mimi nikwambia siku zote, unapolima shamba inategemea unalima shamba la aina gani. Kuna shamba lenye msitu, afu kuna shamba lenye magugu ya kawaida. Ile mechi ya dabi tofauti na hii dabi ni dabi, itabaki kuwa dabi. Isiwe kwamba game hii ikatufanya kwamba sisi twende kucheza mchezo ambao tumecheza kipindi cha pili hapa mbele ya watani zetu. Ni kuahidi ile ubaya ubwela kitaenda kuwakuta wao. Najua walichokifanya siku ya leo, lakini nimwambie waendelee kufanya. Huyo mzee Mpili na wenzake waendelee kujipanga.
Kwa hiyo kwa maana hiyo, kwa matokeo ya leo mna Young Africans wanahusika.
Wanahusika kwa asilimia 75. Msemaji wao sikatoa kauli. Ile kauli manake kaibeba kutoka kwa viongozi. Sio kwamba yeye kakurupuka. Ile kauli kaibeba kutoka kwa viongozi. Manake kuna kitu wamekifanya nje ya panzia na sisi tushafahamu. Kwa hiyo naamini kosa sio kosa, kosa kurudia kosa. Yaani hii sasa na kumjeruhi nyoka. Tukutane Lupaso, utaona kitakachowakuta pale. Niwaambie tu hicho alichokifanya hapa ni bora wasingefanya. Hii ndio itaenda kuwafanya wapate zahama kubwa pale Benjamin Mkapa.
Kitu gani hicho ambacho Yanga wamekifanya?
Kama msemaji amesema kwamba Simba hawezi kucheza kwa kushinda michezo mitano mfululizo. Kuna nini alikiona?
Lakini hahusiki katika mchezo, hakuhusika kwa namna yoyote.
Ya unaweza kaona hajahusika, lakini sisi ndugu zetu tunawajua sana. Na ndio maana walikuja kucheza bonanza lao hapa. Kuna vitu walikuja kuviangalia, lakini wakaona hapa mazingira magumu, wakatoka wakarudi tena Chamazi. Ila niwaambie walichokifanya siku ya leo, mimi nawapongeza viongozi pamoja na msemaji wao na wanachama wao. Walichokifanya leo, sisi tunawapongeza. Ila wajipange, tarehe 19 tutaenda kuwafanyia kitu kibaya sana.
Sio kwamba ni matokeo ya mchezo imetokea, kocha ametumia makosa.
Hapana, yangekuwa matokeo ya mchezo asingeongea kauli ngumu. Ameongea kauli ngumu na leo imetimia. Ukiona mtu anakuambia Simba hawezi kushinda michezo mitano mfululizo, alafu imekuja Imetimia. Huyo mtu manake kuna kitu nyuma panzia anakifahamu. Sawa?
Lakini hata nyie mwanzo mlijinasibu kwamba msimuni wa ubaya ubwela.
Ya kutoa sare si ndio kufanya kuna kutoa siku kwenye reli tusende kuchukua ubingwa. Tulifungwa misimu miwili mfululizo na watani zetu 2020 na 2021, lakini sisi tukaenda kuwa mabingwa. Kwa hiyo kutoa sare sio kunifanya sisi tusende kuwa mabingwa. Asikudanganye mtu. Hii ni marathon na ligi mwaka huu ni ngumu. Kwa hiyo naamini Simba mbio zake za ubingwa ziko pale pale, kwa sababu ubingwa wa ndani sisi ni mazoezi yetu kwenda kimataifa.
Kwa maana hiyo bado mnaamini ya kwamba Young Africans wanaweza wakapoteza mchezo?
Kwa nini wasipoteze? Wana timu gani? Si wana kikundi tu cha wauni. Wao wanachezea power bank baba. Hizi power bank sasa tushazijua wapi kwa kuzizimia. Ndio maana nakwambia hicho walichokifanya leo sawa sawa wamemjeruhi nyoka. Yaani wamemshika. Ni kuahidi tarehe 19 mtakuwepo pale na mtasema haya maneno nilikuwa nimeongea, nilikuwa namaanisha nini? Mtaona kitakachowakuta pale.
Unadhani kuna nani labda kumzuia Young Africans katika ligi kuu Tanzania bara na saidi zote ambazo amefanya?
Huyo anaweza kazuliwa na mtu ambaye anataka hata kushuka daraja. Alishindana na yule King God kule. Timu imetoka kujitafuta championship. Ni timu ya kawaida. Hata jana ilikuwa ni lile shirika la UNICEF limetoa sadaka, wameendelea kuchukua sadaka zao. Si timu ambayo wameziajiri. King God wameajiri, wamechukua pointi 3. Sawa. Hawa nani waliocheza nao jana Pamba, wamewaajiri, wamechukua pointi 3 na magoli 4. Kwa hiyo ni timu ya kawaida. Mimi nikuahidi tu, watadondosha pointi na sisi tutaenda kuwa mabingwa. Yaani kutoa sare kwetu kwa leo hakutufanyi kwamba sisi tusende kuwa mabingwa.
Kuna salamu gani ambazo mnatuma kwa upande wa pili?
Salamu zangu ndo kama nilizozisema. Hicho walichokifanya leo na wale wazee wao wakakiongeze maradufu ya hapa, ili wakawe wakijua tarehe 19 tutaenda kuwafanyia kitu ambaye hawajawahi kufikiria katika kichwa chao, sisi tutaenda kuwafanyia.
Ligi bado ndo kwanza inaanza, lakini imeonekana kama kukata tamaa na kuanza kuhisi pengine vitu ambavyo si sawa.
Hatuwezi kukata tamaa. Sisi ni watu ambao tunajua tumeingia kwenye vita na hii vita ni kubwa, na ndio maana tumetumia slogan ya ubaya ubwela. Tunajua vita hii ukubwa wake ni upi na wapi tukafanikiwe ili kushinda vita. Ndio maana nakwambia walichokifanya siku ya leo sisi tunakijua. Msemaji akukurupuka kuongea anamaanisha kwamba kuna watu wake nyuma ambao wamepambana kucheza mechi ya leo.
Unataka kusema kwamba hakuna sehemu yoyote kiufundi katika eneo la kiuchezaji alikuwa sawa kwa Simba?
Hapana, hicho kitu mimi kwangu siwezi kuzungumza, hakipo.
Kwamba kila kitu kilikuwa sawa.
Hakilikuwa sawa sawa. Sema tu kwamba jamaa wametuwini kwa kile ambacho wamekifanya, wametuwini. Simba sio kufungwa magoli mawili kipindi kimoja.
Lakini umeona baadhi ya mashabiki wa Simba wanalalamika kutolewa kwa Debora Fernandez, huenda ikawa ndio sababu.
Si kwa kufanyani miti yote uteleza. Sawa eh? Kwa hiyo utalaumu Dibla, lakini wakati jamaa wanapata goli la pili Dibla yumo. Umeona bwana? Kwa hiyo goli la kwanza Dibla yumo, kwa hiyo usilaumu. Sawa, kutoka kwake tunafungwa ile goli la pili. Huu ni mchezo tu. Kwa hiyo tukubali matokeo, tujipange kwa ajili ya mchezo ujao. Mimi sijaona sababu, tukubali matokeo,
Mkubali matokeo, sio kwamba kuna namna imefanyika.
namna ipo, lakini mchezo matokeo si yashatoka. Hata kuzungumzia hiyo namna ndio itakurudishia yale magoli ili uweze kwenda kuqualify kushinda.
Na msimamo wako wewe unaushikilia hapo hapo.
Msimamo wangu tukutane Lupaso tarehe 19. Walichokifanya hapa leo, na waomba wanachama na mashabiki wao na viongozi wao na wale wazee wao waendeleze pale walikoishia, wakajipange kufanyaje?
Amuoni sasa wakiendeleza tarehe 19 hamtotoka kabisa. Maana leo hawajacheza, unaamini wamefanya hicho ambacho wamekifanya na wamecheza na Coastal Union.
Wakifanyaje?
Unafikiri tarehe 19 kama watafanya hicho ambacho nakiamini mnyama si ndio itakuwa dhaifu yao?
Ndio maana nimekwambia mchezo huu sisi game plan yetu huwa hatutumii nguvu kubwa sana kwenye michezo hii. Unajua wenzetu wanapenda sana nyuma ya panzia. Sawa eh? Na ndio maana waliahidi kwamba Simba haiwezi kutimiza michezo mingapi? Michezo mitano. Wanajua walichokifanya. Lakini kwenye mchezo huo, ule mchezo unauona kwenye pichi pale unaenda kucheza tarehe 19, lakini kazi mapema ishaanza kufanyika kumaliza ule mchezo.